The word of God is truth. The word of God is light. The entrance of God's word to your heart will change your life. Oh yeah, receive it and let it guard your heart. Speak it and do it, and it will turn your life around. With the Rhapsody with Helen, ignite your life today. Rhapsody with Helen, ignite your life today.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya uhakika. Leo ni Jumapili ya tarehe 15 ya mwezi wa 9 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya uhakika. Ninakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema usiishiwe nguvu. Usiishiwe nguvu. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 18 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Mchungaji anaendelea kwa kusema, katika dunia ya leo watu huwa na tabia ya kukacha wajibu au maagano au makubaliano yao kwa urahisi. Wanazichoka kazi zao na kuondoka. Wanazichoka ndoa zao na kuondoka. Wanachoshwa na watoto wao na kujitenga nao. Wanachoshwa na chochote na kukikacha. Huu sio mtindo wa maisha wa imani ambao tumeitwa kuishi. Inaashiria tatizo. Imani inahitaji uthabiti, ushupavu, uwezo wa kudumu na hata uvumilivu au subira. Imani haikati tamaa. Kile ambacho watu kama hao huenda wasitambue ni kwamba wanampa shetani nafasi ya kuwazuia kutimiza mapenzi na kusudi la Mungu kwa maisha yao. Anavuruga kazi zao, anajaribu kuharibu biashara zao au kuharibu mahusiano yao, nao wanakata tu tamaa. Hapana, usiruhusu. Mpingeni shetani naye atawakimbia. Hii inapatikana kwenye Yakobo sura ya 4 mstari wa 7. Mchungaji anaendelea kusema, imani sio tu kupata kile unachotaka kutoka kwa Mungu. Hapana, imani ni kwa ajili ya kumuishia Mungu na kusimamisha haki yake katika nchi bila kujali hali na mazingira. Hivyo basi, kuchoshwa na kila kitu na kuacha sio chaguo kwa mtoto wa Mungu wao. Huwezi tu kuamua kuacha huduma yako, kazi, biashara au masomo yako kwa sababu unakabiliwa na changamoto. Ifanyie kazi imani yako. Kuwa na bidii na subira katika sala na maombezi. Usikate tamaa. Biblia inasema wale wazimiao siku ya taabu ni watu duni. Inapatikana kwenye Mithali sura 24 mstari wa 10. Mchungaji anahitimisha kwa kusema, ufahamu au akili yako ina jukumu muhimu katika mchakato huu. Mara nyingi hushambuliwa na shetani kwa mashaka na mawazo mabaya. Lazima kwa makusudi ukatae mawazo haya ambayo hayakubaliani na kweli ya Mungu, na badala yake acha macho yako yatazame mbele moja kwa moja. Weka moyo wako katika njia iliyo sawa.
Juu ya yale ambayo Mungu amesema kukuhusu wewe. Usipoteze mwelekeo kutoka kwenye maono. Weka shabaha yako katika neno lake. Weka mapenzi yako kwa Kristo na neno lake, na imani yako itashinda daima. Wow. Kuna ukili hapa, utanifuatisha. Sema, imani yangu ni yenye nguvu na haitikisiki kamwe, kwa sababu msingi wake ni neno la Mungu. Sitoi nafasi kwa mashaka na hofu. Mawazo yangu, maneno na matendo yangu yanapatana na neno lako la milele, yakikuletea utukufu bila kujali hali, katika jina la Yesu, amina. Wow. Ninaamini umebarikiwa na Rhapsody hii ya uhakika. Hivyo kipekee ninakualika umfanye Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa kuomba sala hii kwa sauti. Sema, E Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Ninaamini yu hai leo. Ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake ninao uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kwa kuiokoa nafsi yangu. Sasa mimi ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Hongera sana. Sasa wewe ni mwana wa Mungu. Kwa mafunzo zaidi utasoma Mathayo sura ya 17 mstari wa 20, Waibrania sura ya 11 mstari wa kwanza na Yakobo sura ya kwanza mstari wa 6. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja na mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili. Tafadhali jipatie nakala yako ya Rhapsody ya Uhakika katika hard copy. Tuna nakala za hard copy kwa ajili ya watu wazima, kwa ajili ya vijana na kwa ajili ya watoto wadogo. Kwa msaada zaidi, tafadhali wasiliana nasi kwa simu namba 0766 444 996. Haleluya, umebarikiwa sana.